Mambo vipi brothers and sisters, naomba tuwakaribishe kwenye press hii maalum kwa ajili ya Chuchu. Nitakuwa ni fupi sana kwa sababu ni ku round up baadhi ya vitu na moja kwa moja na kufanya kile kitu kubwa ambacho kimeweza kutuleta siku hii hapa leo. Na bila kupoteza muda, mimi naitwa Nixon George, wengi wanafahamu kama Kali, lakini ni kiongozi wa ubunifu na masoko kutoka Swahili Flix. Tusipoteze muda mwingi sana, moja kwa moja naomba tuanze kile kitu ambacho kimetuleta, na kwa haraka haraka tu nimkaribishe. Press yetu itagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa ni ya Chuchu, ataweza kuzungumza everything ambayo ilikuwa imetokea na inspiration nzima, lakini baada ya hapo atarudi tena kwa ajili ya kufanya kitu kingine cha pili. Kwa hiyo kwenye kitu cha kwanza hiki itakuwa ni Chuchu ataweza kuzungumza kila kitu, lakini pia ataweza kumkaribisha mama yetu KHADIJA Kopa kuweza kuzungumza, then akisharudi ataenda sehemu ya pili ya press hii hapa. Chuchu, karibu. Yeah.
Habari za saizi. Asanteni waandishi kwa kufika, kwa muda wenu wote. Labda mimi sio mwongeaji sana, nadhani mnanijua. Ila nitaongea kiufupi tu kutokana na issue ya Playboy. Nadhani maswali ni mengi, waandishi wengi wamenipigia, vitu kama hivyo. Kiukweli Playboy ni kitu ambacho kwanza ni true story, ni ukweli kabisa. Lakini kabla haijafikia kwenye huo ukweli, kwa ufupi tu ni kwamba nitengeneza tamthilia ya Playboy kutokana na matukio ya watu wangu wa karibu, marafiki zangu. Kwa hiyo nikatengeneza hiyo kazi ikawepo. Lakini sikufikiria au sikuwahi kukaa na kusema kwamba siku moja na mimi itakuja kunitokea. Huo ni ukweli. Lazima niweke tu wazi. Kwa hiyo ndio ikatokea kama ilivyotokea. Baadhi ya matukio yapo ambayo yametokea marafiki zangu na kuna matukio ndani ya hiyo Playboy yamenitokea mimi kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo labda nashindwa kuongea. Yaani niseme tu niweke tu hivyo ili naomba niishie tu hapo. Jitahidi kujibu kwa sababu maswali yanakuwa ni array, lakini nitajitahidi kidogo kuisummarize. Nadhani mimi kama mnavyojua siwekagi vitu vyangu wazi, ni kitu ambacho nadhani sina uhakika nacho. Hata yeye kimempa shock kwamba kutegemea kwamba siku naweza nikafanya kitu kama hicho au nikaweka kitu changu wazi. Kwa hiyo mimi as binadamu sasa hapo najiondoa Chuchu Hans nini, nilihisi kama pia amenijibu kwa kipindi hicho ambacho ilikuwa bado hatujapata, sijaongea na mama. Kwa hiyo mimi binafsi nilielewa hivyo. Sasa sijui nyewe wenzangu mtaelewa vipi. Kwa hiyo tuichukulie kama tutakavyoelewa, tu kama alijiwekea tu mwenyewe kutokana na series yake sawa, kama alinijibu mimi basi pia wallah nashukuru.
Na kama alikujibu, kwani kuna mazingira hayo yaliwahi kutokea mtu alikujibu?
Ngoja niongezee kitu hapa.
Haya, mama.
Mimi baada ya kuzungumza na Chuchu akajisikia vizuri alipokuja nyumbani jana. Swali kama hilo lako wewe, ndio maana nikasema ngoja nije niongezee. Alinipigia Sudi Shilawadu akanambia kama Chuchu ana wivu sana.
Brown.
Na binadamu kuwa na wivu na mpenzi wake ni kitu cha kawaida. Sisi katika dini yetu tunasema mwanamke au mwanamume asiokuwa na wivu hata thawabu anakuwa hapati. Haiwezekani kwa mumeo usimuonee wivu au mkeo usimuonee, hicho kitu hakiwezekani. Labda hilo liwe karatasi. Kwa hiyo labda sijui, lakini mwanangu maana wasema msema peke ni mshindi. Sasa sijui kana wivu wa kupindukia, maana kuna ule wivu wa kupindukia unakuwa karaha. Lakini kuna wivu wa kikawaida, lakini wanaume wengine hawapendi, anataka afanye mambo yake. Ukiona wivu anahisi kama labda unambanabana. Sasa sijui ni kipi, lakini aliniambia kama Chuchu ana wivu. Nikamwambia kuwa na wivu ni kitu cha kawaida. Sema labda sijui anataka kuolewa mke wa pili, hataki, sijui Ray anataka kuoa mke wa pili. Kwa nahisi hilo swali lako limeingia huku kwenye mambo ya wivu. Anaonekana bibi ana wivu kwa Ray. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya kawaida.
Na aliwahi kukufuata labda Kama alishawahi au aliwahi kuhisi Ray anamcheat naye.
Vitu vya ndani jamani.
Sasa mambo mengine tu hayo tusizungumze hapa, maana mimi naye tumezungumza mambo mengi na tumeweka na saa mambo mengi. Kuna vitu vingine sio vitu vya kuzungumza kwenye hadhara za watu. Ukishaambua mtu mzima kaingia katikati ujue kuna mambo.
Sawa, mama,
Oh.
Mama.
hilo
Si nilikwambia niulize maswali mkakataa nyie, tena imekuwaje?
swala la wivu umesema limetoka kwa Sugu, sawa?
Eh?
Lakini hilo swala la wivu umesema limetoka kwa Sugu, ndio alokuambia kwamba Chuchu ana wivu.
Eh. Eh. Eh, eh. Eh.
Wewe ulivyozungumza naye unalionaje? Ni kweli ana huo wivu au?
Tulivyozungumza lazima awe na wivu. Ama kuna mtu asikuwa na wivu na mpenzi wake, mtu anompenda. Yaani wewe mwanangu, hilo swali la kuniuliza kweli hilo? Wewe huoni wivu kwa girlfriend wako au mkeo? Na hasa ai, wewe unasikia tukiimba sisi mume ana meno anauma, kwa wafikiri meno yenu yako kutafuna meno. Kuuma huko mambo mengine anaweza kukufanyia yeye akachukulia ni kitu cha kawaida, kumbe wewe unaumia ndani ya nafsi yako. Unajua kuna vitu unatakiwa uvifanye lakini viwe kidogo aste aste. Lakini kuna mtu anaweza kufanya kitu ukawa ndani nafsi inaumia. Japo kumwambia huwezi, lakini haiwezekani, na wakati mwingine mpaka moyo unavimba hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu bila kujijua. Kumbe ni ule wivu, na yeye mwenyewe kisha kwa ametambua kama wewe una wivu, basi wanaume nyewe mna tabia mbaya, nyewe mnazidi kuchochea hiyo. Mnatia moto, manake sio anataka kugombaniwa, mnataka kugombaniwa, mnataka nini hata sielewi. Mwanangu sielewi nataka nini mwanangu.
Ulisema Chuchu alikuja akakuelezea matatizo yake, labda baada ya kumaliza kukuelezea matatizo ulimtafuta Ray au labda kabla hujamtafuta?
Kwa nini mimi nimtafute Ray? Chuchu ndo alinitafuta mimi, nikazungumza naye mimi. Nadhani na mambo yatakuisha, mimi kwa moyo wangu ulivyo na tulivyoondokea na mambo yataisha. Na mwenyewe hataki tu kusema ukweli, lakini kusema lilikuwa, lakini haya mambo yataisha kwa sababu tatizo nadhani liko kwake yeye, sio kwa Ray. Ray si anafanya yake kwa kawaida.
Labda jamani. Hayo maswali mengi ambayo mengine najua mna maswali mengi sana, hatuwezi kuyamaliza kila kitu, lakini mimi ningeomba tu mengi kama mtaka kuyajua pia mnaweza kudownload mkuangalia yalonikuta, mtapata maswali na majibu yenu. Tuangalie tu launch sauti tayari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.